KTN, Nairobi.
Kwenye taarifa yetu kuu ya siku, ilikuwa siku ya huzuni na simanzi kule kaunti ya Murang'a, familia na marafiki walipokusanyika kwa mazishi ya Boniface Kariuki, mchuuzi mwenye miaka 22 aliyepigwa risasi wakati wa maandamano tarehe 17 mwezi Juni. Kariuki alikufa baada ya kupigwa risasi kwenye maandamano ya kupinga mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na polisi. Viongozi waliohudhuria wamedai haki kwa familia za wote waliofariki ama kupata majeraha kutokana na visa vya kupigwa risasi na polisi.
Wingu la simanzi lilitanda katika kijiji cha Iego, eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, wakati ibada ya mazishi ya Boniface Kariuki, mchuuzi aliyefariki baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi tarehe 17 mwezi Juni, wakati wa maandamano ya kupinga utawala mbaya na visa vya polisi kutumia nguvu kupita kiasi.
Ilikuwa very peaceful until the government ika invite goons kuanza kuinterrupt hiyo maandamano. Sasa imefika mahali vijana mlidanganywa mwende muingie kwa maandamano muharibu, sasa mnapigwa risasi kama kuku.
Kumbe bottom up ilikuwa ni kutoa vijana chini awapeleke mbinguni kupitia risasi ya polisi wake. Si umeelewa bottom up sasa?
Your Excellency, the youth of this country hate you. They hate you. Ulizunguka Kenya hii ukiwaambia bottom up. Kazi ni kazi. What you are doing now, unawachimbia kaburi.
Familia, rafiki na waombolezaji waliofika walijawa na majonzi, huku wengi wakishindwa kustahimili uchungu wa kumpoteza Kariuki.
Nĩ mĩario yaku ya mũico, nĩ ũhoro ũratugĩra. Boni, nĩ ndĩrakwendete mũno.
Siku aliyopatana na mauti yake, Kariuki alikuwa kazini akichuuza barakoa na kujipata miongoni mwa maelfu ya Wakenya waliojitokeza kuandamana. Mazishi yake yalitoa fursa bora kwa viongozi kushinikiza wito wa haki kwa waathiriwa wote wa mauaji ya polisi.
Ni kweli amepelekwa kotini. Boniface ndiye huyo tunakuja kumlaza leo. Wazazi wa Boniface, haki yao itatoka wapi?
Tumezika watu wengi sana Kenya hii. Mimi Busia saa hii kuna vijana watatu wanaenda kuzikwa wiki ijayo, walipigwa marisasi. Na hiyo sio vizuri. Na hii mambo ya kutumia marisasi ovyo ovyo haikubaliki. Risasi sio chumvi ambayo unaweka kwenye chips. Risasi inaua watu.
Ila jina la Kariuki sasa limeongezwa kwa orodha ndefu ya Wakenya wachanga ambao wameaga dunia kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Waliomjua wamemtaja kuwa mpole na mwenye bidii.
One was involved in an accident on 17th June 2025 during demonstration in Nairobi, where he was shot by a police officer while he was wearing a mask. He was admitted at Kenyatta National Hospital in critical condition and was in ICU for a period of 2 weeks.
Viongozi sasa wanataka serikali kuwajibikia mauaji ya Kariuki na Wakenya wengine wengi.
Let us offer our services to ensure justice for Boni. So that that becomes a lesson that what has happened will never again happen in this country.
Ile amri ambayo umesikia viongozi wengi wamesema, ambayo rais ametoa juzi akiwa na hasira nyingi sana, ni amri ambayo ni kinyume cha sheria. Kama kweli tungekuwa na bunge, William Ruto anatakiwa kuwa nyumbani.